Msimamizi wa uchaguzi, kwa niaba ya wenzangu tunamtangaza Bwana Ali Nzoa kuwa mshindi kwa kura 35.
Ali Youngson Nzoa ni mwenyekiti mchaguliwa mkoa wa Songwe wa Yanga. Kwanza kabisa nawashukuru wana Yanga wote mkoa wa Songwe kwa kuniamini kwao kwamba niwaongoze. Si kwamba mimi naweza sana, bali kwa ushirikiano ambao wanautoa wao toka tumeanza tawi la mkoa wa Songwe mpaka leo, ndio maana wameweza kuniamini. Ni waase wana Yanga mkoa wa Songwe, tuendelee kushikamana kwa ajili ya timu yetu. Timu yetu ni nzuri na itaogopwa na timu zote. Hata Makambo hatukumwamini, Ngoma hatukumwamini, Chirwa hatukumwamini, lakini baadaye tulikuja tukamwamini baada ya kuperform vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba wanayanga mkoa wa Songwe kwa kushirikiana kwa pamoja tutasonga mbele. Hivi tunajiandaa kwenda Zambia, tunajiandaa kwenda Mbeya. Timu zote zitakapokuwa inakuja kucheza Mbeya, tuko tayari kwa umoja na mshikamano.
Natumai baada ya kupata viongozi wetu, yapo mambo mengi ambayo yataboreshwa, tukianza na ile sehemu ambayo viongozi waliopita wameishia. Mkoa wa Songwe ni mkoa mpya, mkoa mkubwa, wanachama ni wengi. Tukiwa pamoja na wenzetu wa Mbeya, nadhani tutasukuma gurudumu la Yanga liweze kusogea mbele. Wale wa upande wa pili mimi sitaki kuwasemea sana kwa sababu wanajua hali walionayo, na unajua kuna mshituko mkubwa sana timu ilivyotolewa kwenye klabu bingwa. Na kuna taarifa za chini chini tu kwamba hata tajiri anataka kocha ajiuzuru.
Na kwa kufanya hiki basi tuna mikoa zaidi ya 31. Kila mkoa ukifanya hivi basi Yanga itaweza kusajiliwa kutoka mikoani tu. Tutawaachia wadhamini waweze kulipa mishahara tu. Usajili tutadili nao sisi. Hatutaogopa ukubwa wa samaki, tutaogopa bei ya samaki tu. Unaweza ukaogopa ukubwa wa samaki kumbe dafu. Tunataka ifikie stage wakisema Yanga inaenda sehemu, basi wajue wanaenda kumuona mchezaji ambaye kwa Tanzania timu nyingine kumleta ni changamoto. Ndiyo Yanga ambayo na imani mabadiliko yataanzia mkoa wa Songwe. Tukisema leo Xavi anakuja Yanga, hamna anayeshtuka kwa sababu usajili unafanyika kimkoa. Sisi kama mkoa wa Songwe hatuwezi kushindwa kupata milioni 20 ya kumsajili mkoa. Cha msingi tu hamasa iende kwa nguvu. Kama Mwigulu Nchemba peke yake aliweza kumsajili Fei Toto, Fei Salum, fundi wa kuminya mipira, sisi tunashindweje leo kwenda kumng'oa mchezaji yoyote kwenye ligi mbalimbali?
Nina furaha sana kwa sababu tumepata afisa habari. Yaani huyu afisa habari tuliompata ni Jerry Muro mpya aliyezaliwa leo. Kwa hiyo tuna imani kesho na kesho kutwa atakuwa msemaji wa klabu ya Yanga kitaifa.
Nimefurahi sana kukutana na ndugu zetu, marafiki zetu, tumechanganyikana kila kitengo. Tutashukuru kwa changamoto tulizoongea na tutazifanyia kazi na viongozi wapya.
Tumepata viongozi ambao ni tumaini la leo, kesho na siku za usoni zijazo. Hivyo basi mimi binafsi nimefurahi kwa uchaguzi huu tuliofanya leo.
Siku zote mkatisha tiketi huwa safiri, siku zote anayesafiri ni yule anayekatiwa tiketi. Hii inaeleweka. Saizi habari ya mjini ni Yanga. Tunaomba kwa saizi Yanga kwa umoja tulionao, na sisi kama viongozi tutajitahidi namna kuhamasisha mashabiki, na sisi kama uongozi tutajitahidi namna kukaa pamoja tuweze kuendesha Yanga.
Twaha Maulid Masudi ndiye niliyekuwa msimamizi wa uchaguzi kama mwenyekiti kuhakikisha safu zote ndani ya klabu ya Yanga tawi la mkoa wa Songwe zinakamilika na viongozi wanapatikana. Uchaguzi huu ulikuwa ukihusisha kuanzia ngazi za juu kabisa ambayo ni mwenyekiti wa tawi la mkoa wa Songwe, lakini tulikuwa tuna uchaguzi kwa ajili ya katibu na katibu msaidizi, afisa habari na mwenezi wa klabu, lakini na viongozi wengine kwa mfano kama wajumbe katika nafasi 5, lakini na mjumbe na mtunza hazina. Ukiangalia klabu ya Yanga kwanza ni klabu pendwa katika taifa hili, lakini tumeshuhudia hata nje ya mipaka ya Tanzania ni klabu ambayo kwa kila kukicha inaongeza ushawishi na kuongeza wafuasi katika kuishabikia klabu yetu ya Yanga. Lakini ukiangalia ndani ya nchi ni klabu ambayo imekuwa ni ya mfano kwa klabu zingine. Pale inapojishughulisha na shughuli za kijamii imeonekana katika huduma za afya, yani mahospitali, wakienda kufanya usafi na kupeleka vifaa tiba, lakini pia na Na chakula kwa wagonjwa wanaokutwa katika maeneo ya hospitali. Wametembelea vituo vya watoto yatima. Sasa hivi ni vitu ambavyo vimefanya vinaongeza mapenzi makubwa sana kwa watu na wananchi wa Tanzania. Kama ambavyo tunajua klabu pendwa hii Yanga sio klabu pendwa kwa kuisema ni pendwa, lakini ni klabu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania kuliko klabu nyingine yoyote. Sasa ukiangalia na hivi vitu vingine ambavyo ni viambata vinavyofanya mashabiki wanaongezeka, lakini ni kutokana na mambo ya msingi ambayo yanafanyika ndani ya klabu. Tuna kila sababu ya kujivunia. Kama mimi niliyekuwa mwenyekiti ninayeongoza jahazi kuhakikisha viongozi wanapatikana, kwamba niko ndani ya klabu ya Yanga ambayo inaishi kwa vitendo katika kushirikiana na jamii.
Uchaguzi mzuri umeendelea vizuri. Ninawapongeza viongozi waliopita. Kwa hiyo ndio kula. Nazidisha Yanga tuna pesa. Yanga sio maskini kama jirani wa Kariakoo. Ofisi hawana. Wana maduka wamepanga na maduka. Yanga ina ofisi. Kwa na Simba. Ila sasa tumeonyesha Karia kwamba hivi tuko vizuri. Tuko vizuri na tunakuwa chakula kizuri. Kuna ndizi
Na daso.
Na so sababu wale Ujisongo ni ndugu zetu. Wale ni Watanzania. Wajipanga kwa mtulaa ndugu zetu. Kwa hiyo tunaomba wajamaa wajipange kwenye ligi, tutawapiga mengi, hayapungui hadi goli 6 au 7. Asante sana mheshimiwa.
Kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.